Ni jambo la kwanza, lakini cha pili, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kucheza mechi aina gani.
Sawa, nikaribishe maswali matatu kwa mchezaji.
Asante kaka. Msimu uliopita ulikuwa na Pamba na kulikuwa kuna presha nyingi sana. Ulipokutana na Simba haukupewa nafasi, na ulisikika siku moja ukizungumza kwamba ulikuwa fiti, lakini ulishangaa kwa nini hukucheza dhidi ya Simba, na watu walipata tafsiri kwamba ulikuwa uchezi kwa sababu ulikuwa na mapenzi na Simba na umesajiliwa na Simba, na hatimaye ilitimia, umesajiliwa kweli na uko Simba. Sasa unaenda kukutana na timu yako ya zamani ya Pamba, hiyo ina maana gani katika mchezo wa kesho?
Ya kimsingi na nikuombe radhi kwa sababu sitopenda kuongelea mambo yaliyopita, sababu tupo hapa kuongelea mchezo unaofuata.
Ya, twende kwenye mchezo wa kesho.
Ya kimsingi Pamba ni timu yangu ilikuwa ya zamani, naweza nikasema na waheshimu kwa nafasi yao, lakini kwa maandalizi tulionayo sisi kama Simba Sports Club naamini tuna kila sababu na kila sifa ya kushinda mchezo wa kesho. Regardless wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri. Hivyo.
Tafadhali unapopata nafasi ya kuuliza, tafadhali uliza kuelekea mchezo wa kesho ambayo yamepita tayari ya kushapita. Huu ni msimu wa 2026 2027, na swali lolote linaelekezwa kwa mchezaji, kiongozi, ni swali ambalo inabidi lielekee kwenye michezo ambayo inafuata. Swali la tatu na la mwisho kama lipo.
Kevi, kwenye mchezo wa kesho, hasa kwa aina ya uwanja na aina hii ya viwanja, pengine kujitoa kwa zaidi ya 100% kunaweza kuwa kuna faida zaidi hata kuliko mbinu, namaanisha kuvuja sana jasho. Kwenu ninyi kama wachezaji, especially wewe ambaye unafahamu uwanja na nature ya timu mnaenda kukutana nayo, kama alivyogusia kocha, unahisi kunaweza kuwa kuna faida ya kuongezea kitu kwa wachezaji wenzako, lakini pia maandalizi katika hilo yako vipi?
Ya naweza nikasema issue ya kujitolea sio tu kwenye uwanja mbovu. Yaani siku zote talent huwa haitoshi. Kwamba tunajua tunaenda kucheza mechi tukiwa ugenini, tunacheza na watu ambao watu wanaweza kupambana, wanabisha, lakini kwa upande wetu tuna squad ambayo unaona kabisa ina quality player ni wengi, alafu tunajua ni